Katika mazingira ya kujua kuna wenzetu wako katika maeneo ya Arafa wakiwa wamesimama katika kisimamo cha Arafa, lakini leo hii ni ninyi ndio wahusika na ndiye mnasemeshwa na maneno haya. Allah tabaraka wa taala leo ndio anateremka katika mbingu ya dunia. Lengo ni kuhakikisha anamsamehe wa kwanza mpaka wa mwisho miongoni mwenu. Ni juu yenu kila mmoja kuhakikisha anaitumia hii fursa, iwe ni fursa ambayo itamrejesha katika nchi yetu ya Tanzania na kwingineko duniani, kana kwamba amezaliwa mara ya kwanza toka katika tumbo la mama yake. Kila mmoja ndugu zangu avute taswira maisha yake ya nyuma, ametoka wapi, amepita mapito gani. Kila mmoja anajua namna alivyoishi na Mola wake. Allah mtukufu anatuambia balil insani ala nafsihi basira, kila mwanadamu ni muoni, ni mjuzi wa nafsi yake, anajua namna gani, wapi aliteleza, wapi alinyongesha haki za Allah tabaraka wa taala. Leo ninyi nyote mpo katika msemo mmoja, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Maneno haya yanadhihirisha namna gani ninyi mnavyomtukuza Allah tabaraka wa taala, ninyi mnavyomuadhimisha Allah tabaraka wa taala, ninyi mnavyothibitisha mwenye haki ya kuabudiwa, mwenye haki ya kuombwa, mwenye haki ya kutiiwa ni Allah tabaraka wa taala, hakuna mwingine. Tunaishi katika zama ambazo wengi miongoni mwa watu wanaojinasibisha na Uislamu wamelala katika lindi la ushirikina. Wako watu bado ni Waislamu lakini wanaabudu mizimu. Wako watu bado Waislamu wanaabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Lakini ninyi tangu mmeanza ibada hii siku ya jana, mkiondokea katika maeneo ya Makka, mkafika Mina, mmefika hapa, maneno yenu ni labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Thibitisheni maneno haya kwa kumlilia Mola wenu, mnungunikieni Mola wenu, mbembelezeni Mola wenu, iwe ni sababu ya kuachwa huru na moto wa Jahannam, kama anavyothibitisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo mpo katika siku ya kuagwa, siku ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaaga masahaba zake na akawaambia, inawezekana mimi nisikutane tena na ninyi baada ya mwaka huu, kwa maana ya mwakani. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hakuishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya siku yake ya kuaga ila siku 81 Allah akamuondosha katika maisha haya ya dunia. Lakini nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliuaga umma wake? Wakati anauaga alisimika haki za mwanadamu. Mwanadamu katika maisha haya ya dunia ana haki stahiki ambazo zina haki ya kuchungwa na kulindwa. Miongoni mwazo ni kutomwagwa damu ya mwanadamu pasi na sababu ya kisheria. Tunaishi leo katika dunia ambayo watu wako radhi kumwaga damu za wenzao ili wao waweze pata pesa, waweze pata utajiri na yanayofanana na haya. Tunashuhudia leo dunia ya ujambazi, dunia ya unyang'anyi, dunia ya uporaji, dunia ya dhulma. Lakini haya karne ya saba, miaka 1443 iliyopita, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyakomesha katika maeneo haya. Si hivyo ndugu zangu katika imani, katika haki za mwanadamu ni mtu kutomvunjia adabu mwanadamu mwenzake, kutomshushia thamani mwanadamu mwenzake. Tunaishi leo katika dunia ya watu kuishi wakitafuta habari za watu, wakazitangaza, wakazisema, ili wapate kuwafedhehesha, wapate kuwadhalilisha, wapate kuharibu brandi zao ambazo wamezijenga katika jamii wanayoishi nayo. Ni juu yetu kuhakikisha tunalinda na kuchunga haki zetu kama Waislamu. Tunalinda na kuchunga haki zetu kama wanadamu tuliyemwamini Allah tabaraka wa taala, na tujue katika maisha haya ya dunia, maisha ya upamoja, maisha ya udugu aliyousimika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa masahaba zake Madina, Aus na Khazraj, Wakatengeneza umoja wa Ansari, lakini Ansari na Muhajirin wakawa ndugu moja wenye mapenzi ya kweli, mapenzi ambayo yameleta ufunguzi wa mimi na wewe leo tu. Waislamu waliishi wakivumiliana, mimi na wewe pia tuvumiliane. Tusiruhusu muda mwingine tofauti za masala ya kisharia ambazo zina misingi ya khilafu baina ahlul ilmi ikawa ni sababu ya sisi kugombana. Wanawazuoni wema, wajuzi waliobobea katika elimu hawagombani katika masaili lijtihadi, hawagombani katika masaili ambayo ni mukhtalafu fihi. Sisi leo umma wa Kiislamu unaparaganyika katika mambo ambayo wanawazuoni kwayo wametofautiana. Kuna kauli hii na huyu ana dalili anazozitegemea, kuna kauli hii na huyu ana dalili anazozitegemea. Ni juu yetu kuheshimiana. Kile ambacho unakiona wewe ni sahihi kwa dalili ulizonazo kishike, lakini thamini na kwa mwenzako kwa dalili alizonazo na hicho alichokiona. Maisha ya namna hii yatatufanya kuwa ndugu moja, wenye kupendana, wenye kusaidiana, wenye kushirikiana, na mwisho wa siku ule udugu wetu wa kiimani utathibiti katika maisha haya tulionayo. Lakini leo tunaishi watu ukiwatazama kama vile ni wamoja, lakini wametofautiana. Kila mmoja moyo wake unamtazama mwingine kwa uadui. Sababu kubwa ni masailun ambayo wanawazuoni wameikhtilafiana kwayo. Tunashindwa sisi vumilia, tunashindwa sisi vumilia, na tunajua wanawazuoni wetu wanatuambia walitofautiana, lakini hawakufarakana. Ndugu zangu katika imani, katika siku hii ya leo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alihusia umma wake, na haya ni miongoni mwa nyasia zake za mwisho kwa umma huu, juu ya umuhimu wa umma huu kuishi katika maisha ya kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyewe anawaambia masahaba zake, taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, kitabullah wa sunnati. Ninaondoka katika hii dunia, lakini nimeacha kwenu vitu viwili, kamwe katu aslan hamuwezi kufarakana, hamuwezi kupotea ikiwa mtashikamana na viwili hivyo, kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mwenendo wangu mimi Muhammad. Wako wapi leo Waislamu ambao wanaishi na Qur'ani katika maisha yao? Leo kila Muislamu yuko nje ya Qur'ani, anatafuta maslahi ya kidunia, mtoko wa kidunia, yani mazingira ya uzuri wa kiuchumi nje ya Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini walioisoma Qur'ani wakaifahamu na kuielewa, nini wametuachia, maneno gani wanatufundisha? Wanatuambia lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Kamwe katu hawawezi ongokewa, hayawezi tengemaa mambo ya Waislamu wa mwisho wa umma huu ila kwa wao kufuata yale ambayo waliyashika wale wa mwanzo, ikawa ni sababu ya kuongokewa na mambo yao. Tukitaka kuongokewa katika itikadi, tuikamate Qur'ani na Sunna. Tukitaka kutoka kiuchumi, tukamate Qur'ani na Sunna. Nje ya Qur'ani na Sunna, watu watakimbilia kwenye riba, watu watakimbilia kwenye kamari, kwenye kubeti na yanayofanana na haya. Matokeo yake hapatokuwa na maslahi zaidi ya mafsadi, mafsadi ambayo yataingiza jamii katika maisha magumu yale ambayo tunayashuhudia leo katika maisha yetu. Mwisho wa maneno yangu, ndugu zangu katika imani, katika siku hii ya leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alidhihirisha katika umma wake, alidhihirishia dunia nafasi na thamani ya mwanamke ndani ya Uislamu, akiwaambia wanamume, istausu binnisai khaira, ninakuhusieni kuishi na wake zenu, kuishi na mama zenu, kuishi na dada zenu, kuishi na mabinti zenu kwa kheri, kwa huruma, kwa upendo. Dunia ya leo ndugu zangu, bado tuna watu wana fikra za kuona kuwa mwanamke si lolote si chochote katika jamii. Hata imefikia watu wanaishi na wake zao ndani ya majumba yao, inakosekana ile haki ya kushirikiana katika kujadili masaili mbalimbali ya kimaisha.
Hii inapelekea ndoa zinaparaganyika. Wengi katika Waislamu leo wanaoa na kuolewa, lakini miachiko ni mingi. Sababu kubwa ni kutotekeleza yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitunasihi kuishi nayo. Ni juu yenu baba zangu, juu yenu kaka zangu, wazee wangu, kuhakikisha mnakuwa na huruma na wake zenu, kuhakikisha mnakuwa na huruma na mabinti zenu na mama zenu. Wathaminini, wala msinyongeshe haki zao, msinyongeshe utu wao. Dunia hii tunayoishi nayo, unakuta mtu anayestahiki kutukaniwa katika kiungo cha maneno ni mwanamke. Hii ni kuonesha huyu ameshindwa fahamu na elewa thamani ambayo Allah tabaraka wa taala alimpa mwanamke kupitia maneno sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika mama zangu, ni juu yenu kuhakikisha mnajivika stara, jivikeni hijabu. Tunaishi katika zama ambazo leo tunawashuhudilia wanawake ambao alibashiri na kutabiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sinfani min ahli nari lam arahuma, makundi mawili ni makundi ya watu wa motoni, mimi sijayaona bado. Miongoni mwa makundi hayo, wanisaun kasiyatun ariyatun mailatu mumilati ruusihinna kaasnimati lbukhti lmaila. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwenye hii dunia zama zinazokuja watajatokea wanawake wenyewe wanahisi wamevaa, lakini hakika wako uchi, wakipita katika makundi ya wanamume wanatikisa miili yao, lengo kutamanisha na kuamsha hisia za wanamume. Ukitazama katika vichwa vyao kama vile nundu za ngamia zilizovimba. La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, makundi haya hayawezi ipata pepo wala hayawezi ingia peponi wala hayawezi ipata harufu ya pepo. Fa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mama zangu yashikeni, yaishini, na nyinyi baba zangu wasaidieni mama zangu kuhakikisha wanakuwa na stara ya kisharia ili waweze mridhisha Mola wao. Ndugu zangu katika imani, mwisho wa maneno yangu namuomba Allah tabaraka wa taala katika mchana huu wa kisimamo cha Arafa amuongoze mja wake Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aweze patia katika kuwatendea kazi mbalimbali za kimaendeleo wa Tanzania. Allah amnusuru na mahasidi, amnusuru na watu wote wenye kumfitini, amnusuru na watu wote wenye nia mbaya na yeye, ampe nguvu, amwezeshe aweze kuperform vizuri, si tu kuwa mazingira hayo, bali Uislamu uweze pata sifa kuwa kiongozi wa Kiislamu ameweza ongoza wa Tanzania katika mazingira yaliyo mazuri. Lakini pia namuomba Allah tabaraka wa taala ampe nguvu na amwezeshe Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allah subhanahu wa ta'ala ampe nguvu ya kuwaongoza Wazanzibari, kuwapa yale ambayo ni tija kwa wao, amwepushe na mahasidi, amwepushe na watu wote wabaya. Bali namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie nchi yetu ya Tanzania kuwa nchi yenye amani. Ametuchagua sisi kuishi Tanzania, asivuruge amani ya Tanzania. Tuendelee kuishi katika maisha ya amani mpaka siku atakayotuondoa katika hii dunia. Kila mwenye nia mbaya na Tanzania, Allah amrejeshe katika mipaka ya Tanzania. Allah aimiminie Tanzania iwe ni nchi yenye neema, yenye baraka, waraia wa Tanzania wapate riziki katika mazingira mazuri. Lakini si hivyo, tunamwomba Allah tabaraka wa taala awape nguvu Waislamu wenzetu wa Tanzania ambao wako mahospitalini sasa hivi, Allah awanyenyue katika vitanda, awaponye maradhi yao, na wale walio katika sakarati mauti, ya Allah wajalie mwisho mwema. Ewe Allah, tunakuomba uturuzuku na utujalie hija yenye kukubaliwa na wewe. Ya Rabbi, jalia vitembea vyetu vya Safa na Marwa viwe ni vyenye kukubaliwa na wewe. Ya Rabbi, jalia tawafu zetu katika nyumba yako tukufu iwe ni yenye kukubaliwa na wewe. Ya Rabbi, tunakuomba upokee maombi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utujibu maombi yetu, tupe yale tunayoyahitaji yenye kheri na sisi duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, wasamehe wazazi wetu walio makaburini, waliotangulia mbele za haki. Allahumma ya Rabbi, panua makaburi yao, yatie makaburi yao nuru, jalia upendo baina yetu, tuondoke katika maeneo haya tukiwa ni ndugu moja ya Rabbi. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.